Ya nani? Nimesikia kila kitu. Yaani wewe Jonte.
Chantel! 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 Kai! Haji. Nakwambia kama Chantel amesikia kila kitu, lazima ataenda kuambia Kadusko. Na Kadusko akijua wale nimembetray, shida. Wala nakwambia hata sijui nitamwambia nini walai.
Si nimesema pole.
Sema pole tena.
Pole tena. Si pole tena.
Sema pole tena. Sema pole tena.
Pole tena.
Sema pole tena.
Sasa ni nini sasa? Si unaniambia niseme pole tena?
Sema pole tena. Wewe usiniambie pole, sawa?
Wacha nitoke hapo nje uniambie vizuri hiyo hakuna. Ndio utaniona wewe. Instead ya wewe ukae class usome, kazi ni kwenda kusoma huko ukuta ukiwa na Kadusko akikushikashika, si ndio Chantel?
Mama kwa ananishika.
Hebu nyamaza. Siwezi kushika ukiwa mdogo na bado ukikuwa mkubwa ushikwashikwe. Nakwambia Chantel, ile vita nitakuonesha wewe, utajua mimi ni mamako.
I met Kadusko and he told me that Mr. Odundo gave him his clothes to wear.
No way. That's a big lie. Teacher, Kadusko alimwingisha Mr. Odundo hapo ndani akamfungia akiwa na kinyasa na vest.
So Kadusko lied to me.
Hey, teacher. Huyo kijana anakuanga muongo. Teacher, Kadusko is a big liar.
This plan that you have of stopping our wedding from happening, it won't work. Kadusko, I'm telling you that point blank. It won't work. So it's high time you start seeing her as your sister. Your little sister. Okay? Not your girlfriend.
Jonte, why did you lie to me?
Yes, madam. Lie to you. Teacher, lie to you about what?
Jonte, can you stop pretending that you don't know what I'm talking about? Wewe, can you run to class ama nikufyeke? Umemaliza punishment nimekupatia?
Nimemaliza.
Okay, run to class. Na next time, jaribu nikupate ukiswing na mlango ya class, utaniambia kama wewe ni kipi. Wewe, umekumbuka mabado nikukumbusha na kofi ingine?
Teacher, mimi sijui kitu yenye unaongelelea mwalimu.
Jonte, you came in the staff room and told me that Kadusko has kidnapped Mr. Odundo na akamfungia kwa store.
Teacher, but that's true.
I know it's true, but why didn't you tell me that you are also involved in kidnapping Mr. Odundo?
Wait.
Huh?
Madam Sharon, you mean that...
Yes. Jonte alisaidia Kadusko kukukidnap, wakakubeba, wakaenda wakakufungia kwa store ya class.
Jonte, how dare you do such a thing?
Teacher, I'm sorry. Kadusko ndiye aliniambia nimsaidie kukukidnap. But teacher, after tumekukidnap, mimi nilikimbia kwa staff room, nikaenda nikaambia Madam Sharon.
Sikatai ulikuja kwa staff room ukaniambia, but you didn't tell me that you are also involved.
Teacher, ilikuwa nikuambie lakini mwalimu nikawa nikwambia utanipatia punishment. But teacher, I swear nilikuwa nimepanga kukuambia.
Can you run to class? Listen. Na next time ukikuja kuripoti kitu, ensure that you say every detail, sawa?
Okay.
Run to class.
Young man, can you come back here? Come back. Harakisha kuja hapa. Jonte.
Yes, sir.
I want you to explain to me and tell me, why did Kadusko kidnap me? Huh? Akanitoa nguo zangu akavaa. And don't you dare say you don't know, because I know you know. So you better start talking na uniambie, mbona Kadusko alinikidnap?
Chantel, Mr. Odundo alijuaje ati mimi na wewe tuko in a relationship ati tuna date? Alijuaje?
I guess Mr. Kioko alimwambia juu ile time yenye tulikuwa hapo nje ya ofisi ya Prince tukiongea, Mr. Kioko alikuwa ndani ya ofisi, which means
Which means kilitusikia tukiongea.
Na nilijua tu juu venye Mr. Kioko alitoka nje ofisi ya Prisi akatuangalia. Hiyo luko alituangalia nayo. Nilishuku tu. Kilitusikia. Ah, Mr. Kioko ni mplain, anakaangaje pia yeye. Hawezi sikia kitu alafu anyamaze, lazima ndogo kutangaza huko ako na umama huo mwalimu. Hii ni ujinga. Kugossip tu. Na Mr. Kioko ndio tuambia we should not gossip. Nenda enda kwa kugossip. Ah, hii ni ujinga. Hii ni umplaina. Sasa Mr. Kioko amefanya julikana mimi na wewe tuko in a relationship.
Hapana Kadusko, no need to blame Mr. Kioko. Angie and Jonte, they are the ones to blame for whatever is happening right now.
Angie and Jonte.
Yes.
Mbona?
Talk of the devil.
The devil.
Ndio hapo nyuma yako.
Ai. Chantel usini Angie anakuwaje devil tena?
Nimwambie ama utamwambia? Ni wewe nauliza, utamwambia ama nimwambie?
Kuniambia? Kuniambia nini hiyo? Eh? Nini hiyo naambiwa? Simwache kuangalia na can somebody explain to me what the hell is happening? Nini inaendelea?
So, Jonte, what you're trying to tell me is that Kadusko alinikidnap. Akanitoa nguo zangu akavaa, ndio Madam Sharon akimuona adhani yeye ni mimi.
Yes sir.
Actually, at first when I saw Kadusko wearing your clothes, I thought it was you.
Teacher, Kadusko alikuwa anataka uone hivyo.
And what was Chantel doing there with him?
Teacher, walikuwa wanajifanya they having a romantic moment. Ndio ukiwaona udhani ni Mr. Odundo anakucheat na Chantel.
What?
Yes. In fact, Kadusko alikuwa anataka wewe ukiona hivyo ubreak up na Mr. Odundo ndio msifanye harusi.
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 Mr. Odundo, Kadusko anajua kuhusu harusi yetu.
Teacher anajua nataki harusi ifanyike ndio aendelee kudate na Chantel.
Wewe na wewe nyamaza.
What?
Kwani wewe ndio ulikuwa unaulizwa? Huh? Young man, you know, you talk too much. Can you run to class? I said run to class.
Jonte, wait.
Yes, madam.
Madam Sharon, wachana tuna yeye. Hapo pengine ni mimi nitakuelezea. I said run to class.
Teacher, I still have more information about Kadusko and Chantel.
Hizo information peleka kwa redio itangazwe huko. Na utoke hapo uende kwa darasa. Kwera, toka hapo. Kwera kabisa.
Mr. Odundo, mbona hutaki Jonte tuambie kuhusu Chantel na Kadusko?
Yes. Madam Sharon, the rest of the information is not important since I know it.
So you knew that Kadusko is dating my daughter na huwezi niambia?
Just calm down.
I'm not coming down. How can you hide such important information from me?
Madam Sharon, I didn't hide anything from you. I was not aware. I swear I was not aware. I just found about it today. So why don't we just head to Mr. Wanjala's office tumalizana na yeye kwanza, and then we'll sort these issues later. Later on.
Finya hiyo mkono. Mfinye kabisa, mfinye.
Nafinya venye inafaa. Eh? Umia kabisa. Umia kabisa hiyo mkono yako. Yaani Angie, mimi naweza nifanya hivyo walai. Eh, mimi naweza nifanya hivyo walai. Eh?
Kadusko, unaniumiza mkono. Sikupenda kwangu ni vile that's the only idea ningetumia because mi nakutaka and I want you in my life.
You want me in my life?
Yes.
Hiyo maisha yako chafu unadhani naweza kuingia kwa hiyo maisha yako? Do you think I want to be part of your dirty life? Eh? Sio, acha nikwambie Angie, sikiza na usikize vizuri. Sikupendi. Unasikia? And I will never love you. Muangalie mogoka wewe.
Kadusko, unaniumiza roho.
Wacha iumie roho yako. Unasikia? Eh, kwanza Jonte nikimshika ataona. Nitampiga hadi asikie. Anibebaje ufala?
Ona.
Ata
Kadusko, acha mimi niende nikasimame kwa staircase. Ndio nikiona Jonte akikuja, nikuje nikuambie.
haina haja, Jonte lazima ingie kwa hii class.
Jonte hawezi kuja. Kwanza akisikia nje akipiga nduru, nadhani Jonte atakuja. Tena Jonte unataka kumpiga.
Walai. Sasa changamka basi, enda hapo kwa yake uangalie. Na wewe hiyo ujinga uko nao unanibeba hivyo ufala.
Umebeba huyo msichana, huyo msichana.
Unanibeba hivyo mimi unanibeba ufala. Eh, unanibeba, utarudia. Mtarudia kunibeba ufala hivyo. Mtarudia. Eh? Nakwambia hizi mkono na ngoa.
Madam Sharon, where is Mr.
Yes, sir.
Odundo?
I was coming with him to your office, but akaniambia nikuje. He's going to join us later.
Later?
Yes, sir. He went back to 3 North to call Kadusko. Since Kadusko is the reason behind everything that is happening. So akaona muende akuje explain kwa nini alikuwa amevaa nguo za Mr. Odundo.
That's right. Amefanya vizuri kumwendea. Actually, I wanted Kadusko to come and explain to me Why he carried Mr. Odundo to class akiwa unconscious. Akaenda akamtoa nguo na akazivalia.
Mr. Wanjala, Kadusko did all that so that he can stop my wedding with Mr. Odundo from happening.
Wedding?
Yes, sir. Actually, we were planning to come and inform you today so that we can invite you to our wedding. But unfortunately, Mr. Odundo found himself in this problem. Mr. Wanjala. Mr. Wa. Mr. Wanja. Why are you silent? Is everything okay?
Madam Sharon.
Yes.
You cannot get married to Mr. Odundo.
But why?
Because I love you.
What?
Yes. Madam Sharon, sisi ukuje hii shule. Nakuwa nakupenda ni vile sijai kuambia.
Mr. Wanjala, you must be joking.
I'm not joking, Madam Sharon. I love you. Ni vile naona nikwambia you will reject me.
But it's too late. I'm already engaged.
Madam Sharon, that's not a big deal.
What do you mean?
You just break up with Mr. Odundo, alafu tunaendelea.
What? Wait, Mr. Wanjala, are you forcing me to break up with Mr. Odundo?
Madam Sharon, I cannot force you to break up with Mr. Odundo. This is just a humble request for now. But if you reject my humble request, then I'll have no other option but to use force. And Madam Sharon, you know, if I use force to push my agendas, I'm not that good. Madam Sharon, if you don't want anybody to be hurt in this, break up with Mr. Odundo.